Moshi eh! Moshi raha. Kilimanjaro eh! Kilimanjaro raha. Nawashukuru sana kwa kweli leo Moshi, kwa kweli mmenipa raha. Moshi oye! CCM oye! Asanteni sana. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Asha Rose Migiro na viongozi wote wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake wa ngazi mbalimbali ambao tuko hapa. Tambua uwepo wa waratibu wetu wa kampeni kanda hii ya kaskazini, wagombea wetu wa ubunge ndugu Ibrahim Shayo wa Moshi mjini, ndugu Morris Makoi wa Moshi vijijini, ndugu Enoch Lola wa Vunjo na mdogo wangu Adolf Mkenda wa Rombo. Wagombea wote wa CCM kwa nafasi ya udiwani, viongozi, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, waheshimiwa wazee wetu wa Kilimanjaro na Moshi hususan, lakini tambua uwepo wa machifu wenzangu wako hapa na mimi nashukuru sana. Vikundi vya burudani na vikundi vya hamasa, ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wanahabari na ndugu wananchi, Kilimanjaro oye! CCM oye! Ndugu zangu, niungane na wazungumzaji walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa Moshi. Lakini pia nishukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wote walioshirikiana nao pamoja na wilaya zote kwa maandalizi mazuri sana ya mikutano katika mkoa huu. Nimefurahi sana sana kurudi tena hapa Moshi na nawashukuru kwa mapokezi makubwa haya na hamasa kubwa iliyoko hapa uwanjani. Ndugu zangu wana Moshi, mapokezi haya, ndugu wananchi, nawashukuru sana. Hii ni imani kubwa, ni imani kubwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini ni imani kubwa kwa viongozi wenu wanaogombea nafasi hizi. Wana Moshi, asanteni sana. Nimeanza ziara yangu ya kuomba kura ndani ya mkoa wa Moshi na niliingia pale Same, wananchi walitokeza kwa wingi namna hii. Lakini nikaenda Mwanga, Mwanga ulimurika na kote kulikuwa kweupe. Mwanga oye! Sasa niko Moshi na naona moshi mweupe unafuka kabla tarehe 29. Moshi oye! Ndugu zangu, nikitoka hapa namalizia Hai na pale ndio Moshi mtanipa send off kunielekeza Arusha. Nawashukuru sana sana sana. Ndugu wananchi, wagombea wa nafasi za ubunge walikuja hapa na wakaeleza mengi ambayo yamefanywa ndani ya maeneo yao. Lakini vile vile nawashukuru sana wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu Nape Nnauye na ndugu Kitila Mkumbo ambao wamekuja na kufafanua mambo kadhaa hapa. Nawashukuru sana. Naomba niongezee moja kwa yale ambayo Dr. Kitila Mkumbo ameyasema, nalo yanahusiana na ile ruzuku moja liliacha, naomba niongezee kwenye upande wa nishati, umeme na nishati ya kupikia. Kwa umeme kule vijijini, gharama halisi ya kuunga umeme kwa mwananchi wa kijijini ni 400,000, lakini serikali imesema watu wa vijijini walipe 27,000 tu waungiwe umeme, na mengine yote Gharama ya juu serikali inabeba. Kwa hiyo ni ruzuku kwa wananchi. Lakini tunapokuja kwenye nishati safi ya kupikia, gharama ya mtungi wa gesi ule mnaujua, si ndio? Lakini serikali imesema lipeni 16,000 tu kwa yale maeneo yaliyochaguliwa, na hiyo pia ni ruzuku kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo mambo kama haya yapo mengi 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 ambayo yanawapa nafuu ya maisha wananchi wa Tanzania. Nilitaka kuongeza hayo. Sasa baada ya kusikia kwa wabunge mmoja mmoja yaliyofanyika kwenye majimbo yao, mimi nataka nishike kwa mkoa mzima bila kutaja yale, lakini yale mambo makubwa ambayo yametokea ndani ya mkoa. Katika mkoa huu tumefanya maboresho makubwa sana kwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi, na nakumbuka nilikuja mimi mwenyewe kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la kina mama na watoto wetu ambalo sasa limekamilika na linaweza kutoa huduma. Sasa uwepo wa jengo lile limewezesha kina mama kuongezeka kujifungua kwenye mahospitali mbalimbali ambayo tumeyajenga, lakini na jengo lile na kina mama wanaoitika kwenda hospitali ndani ya mkoa sasa ni kutoka 260,486 hadi 328,502. Lakini kwa kiasi kikubwa tumepunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua, na hizi jitihada zitaendelea ili twende vizuri zaidi. Hospitali yetu ya rufaa ina huduma za wagonjwa mahututi, ina huduma za watoto njiti, ina huduma za kusafisha figo, huduma ambazo awali hazikuwepo ndani ya mkoa. Na pia kuna vifaa vya kisasa vya vipimo. Kuna CT scan, kuna x-ray inayomfuata mgonjwa na sio mgonjwa panga foleni kusubiri x-ray. Kama uko kitandani na bururwa mpaka ulipo, unapimwa x-ray na mtaalamu wake wanaondoka, unaachwa wewe kitandani. Lakini pia kuna huduma za MRI ambazo zinapima magonjwa ya ndani sana. Kwa hiyo sasa Kilimanjaro imejitosheleza sana, imejitosheleza. Lakini vile vile kwa kushirikiana na hospitali za kidini KCMC, sisi na KCMC tumefanikisha kujenga banka la mionzi ambalo litakuwa linatoa tiba ya maradhi ya kansa. Kwa hiyo sasa mtu wa Kilimanjaro hana haja ya kwenda Ocean Road Dar es Salaam. Matibabu ni hapa hapa Kilimanjaro. Kilimanjaro oye! Sasa katika miaka 5 ijayo tutaendeleza huduma hizi. Tunakwenda kukamilisha maboresho ya hospitali za Moshi, Mwanga na kule Rombo. Tutaongeza watumishi na vitendea kazi na vifaa tiba, lakini pia upatikanaji wa madawa. Upatikanaji wa madawa ndani ya mkoa au kitaifa tumeutoa ulikotoka sasa ni asilimia karibu 86 kitaifa, na tunakwenda kuhakikisha zile dawa muhimu zote ambazo lazima ziweko mahospitali zinakwenda kupatikana. CCM oye! Kwenye maji, ndugu zangu, mengi yamesemwa, lakini kubwa zaidi ni ule mradi wa Same Mwanga Korogwe ambao tumeukamilisha awamu ya kwanza, maji yameanza kupatikana, tunakwenda awamu ya pili kumaliza vijiji vya pembezoni ndani ya Same Mwanga pamoja kupeleka maji kwa majirani zao pale Korogwe, tunakwenda kumalizia. Lakini vile vile tumeendelea na miradi mingine ya maji ambapo katika wilaya ya Hai tumekamilisha mradi wa maji kutoka Uroki Bomang'ombe na Bomang'ombe Kikafu kwa gharama shilingi bilioni 3 milioni 390. Kule Rombo tunatekeleza mradi wa shilingi bilioni 9.8, karibu bilioni 10, kama alivyosema mgombea ubunge, kutoa maji ziwa Chala na kwenda kwenye Rombo, lakini pia tutatumia maeneo yenye maji mserereko kuweza kupeleka maji kwa wananchi.
ikiwemo kule maeneo ya Rongai na Marangu. Kwa upande wa Siha tunatekeleza mradi wa shilingi bilioni 14 kupeleka maji kwenye vijiji 8, na kote kazi tunavyozungumza hivi kazi zinaendelea. Lengo letu ni kila mwana Kilimanjaro awe karibu na huduma ya maji safi na salama. Kwenye elimu yamesemwa mengi hapa, mbali na kuendelea na elimu bila malipo, kuendelea kujenga mashule, miundombinu ya mashule msingi na sekondari pamoja na VETA. Lakini kwa mkoa huu tutajenga kampasi ya chuo cha biashara CBE kule wilaya ya Hai, ambacho pamoja na kuleta karibu fursa za mafunzo ya elimu ya juu mkoani humo, chuo hiki pia kitaimarisha uchumi wa eneo kilichopo. Ndugu wananchi, ninafahamu kipaumbele kikubwa chengine baada haya matatu kufanyiwa kazi vizuri au manne ni maji, afya, elimu na umeme. Tumefanya kazi nzuri sana. Kipaumbele chenu sasa wana Kilimanjaro na kote nilikopita Tanzania ni miundombinu ya barabara. Ni kweli au sio kweli wana Moshi? Kama ni kweli nione bendera juu kwamba mnataka barabara. Moshi oye! Ndugu zangu, mengi yamefanyika kwenye sekta hii ya miundombinu, ikiwemo kazi kubwa tuliyofanya kurekebisha barabara kufuatilia athari za mvua kubwa za El Nino. Mengi tumeyafanya. Kwa hapa Moshi mjini, kama tulivyoahidi, tutajenga barabara mchepuko bypass ya Kahe hadi airport yenye urefu wa kilomita 31 kwa kiwango cha lami. Aidha, tayari tumeshaweka fedha za ujenzi wa kilomita 17 za barabara. Hii ni ndani ya programu ya TACTIC ya uendelezaji wa miji ambayo nayo tutakuja kuitekeleza ndani ya mji wa Moshi. Kwa Moshi vijijini, tutazikamilisha barabara za Moshi International School, Kibosho Kati kwa Rafaeli yenye urefu wa kilomita 13. Lakini pia barabara ya Kidia Urusini yenye urefu wa kilomita karibu 10. Vile vile barabara ya Mamboleo Shimbwe yenye urefu wa kilomita 10.3 na barabara ya Rau Madukani Mamboleo Materuni yenye urefu wa kilomita karibu 10 ambayo niliwekea jiwe la msingi wakati ule nilipokuja ziara ya kikazi. Barabara ya Samanga Chemuchemu yenye urefu wa kilomita na yenyewe 10, ambapo zote hizi zinajengwa kwenye hatua na zimefikia hatua mbalimbali, tunakwenda kuzikamilisha kwa kiwango cha lami. Kwa jimbo la Vunjo takamilisha pia barabara ya Pofa Mandaka Kilema ya urefu wa kilomita 10 ambayo inategemewa na wananchi kufika katika hospitali za Kilema, hospitali ya Kilema, lakini pia chuo cha Mandaka na geti la watalii wanaoshuka mlima Kilimanjaro. Kwa upande mwingine huko huko Vunjo kuna barabara ya kipekee sana, barabara ya Uchira Kisomachi Kwalaria kilomita 10.8, na kilichotofautisha mradi huu na mengine ni kwamba hapa wananchi walianza kwa nguvu zao na baadaye serikali tukaingia. Kwa hiyo barabara hii nayo tunakwenda kuikamilisha. Lakini kwa upande wa Same nako kuna tatizo, hasa milimani kule, wakati wa mvua ni shida watu kushuka chini, na kwenyewe kuna barabara tutakwenda kuzifanyia survey, halafu tuzijenge kwa kiwango cha lami na zege ili wananchi wapate urahisi. Kwa ujumla, niwapongeze sana wananchi wa mkoa huu wa Kilimanjaro kwa maendeleo makubwa haya yaliyopatikana. Lakini nisisahau Rombo. Kule Rombo Tutakamilisha ujenzi wa barabara ya Holili Tarakea ya kilomita 53 ambayo ni ya kimkakati katika kukuza biashara kupitia mpakani na jirani zetu Kenya, na mgombea amesema vizuri hapa. Lakini pia itapunguza msongamano wa magari ya mizigo yanayopita barabara ya Mwika Tarakea. Kwa hiyo tutakwenda kuyafanyia kazi. Ninafahamu sana wananchi wa vijijini, Moshi vijijini ni wakulima wa kahawa, na tunapoenda mbele niwaahidi kuwa pamoja na kuendelea kuleta pembejeo za mbolea ya ruzuku, tutaanzisha vituo vya ukodishaji wa zana za kilimo huko Moshi vijijini na kuwawezesha wakulima kulima kwa gharama nafuu zaidi. Aidha, kama ninavyosema kote, tuna mpango wa kuleta matrekta 10,000 ambayo yatakopeshwa na kuuzwa kwa wakulima nchi nzima. Kwa upande wa wafugaji, tumejenga majosho Siha na Hai na tunatoa ruzuku ya chanjo kwa mifugo nchi nzima. Tunapoenda mbele na mkitupa ridhaa, ahadi yetu ni kuongeza maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafugaji kutoka ekari milioni 3 na laki sita hadi ekari milioni 6 kwa ajili ya wafugaji. Na huku ndiko wafugaji wetu watakapofundishwa ufugaji wa kisasa wa kupanda majani na kuwafanya ng'ombe wale sehemu moja kuliko vile wanavyozunguka na kuleta kero nchi nzima. Vile vile tutawawezesha wafugaji kama nilivyosema kuzalisha nyasi za malisho kwa ajili ya ufugaji wa kisasa. Katika kipindi hiki tumefanya kazi kubwa sana kama ilivyozungumzwa hapa ya kukuza utalii. Hili sitaki kulizungumza sana, lakini wote sisi ni mashahidi kwamba utalii umefungua fursa kubwa sana kwa vijana. Tumeongeza mahoteli, tumeongeza kipato, tumeongeza idadi ya matua guide, tumeongeza idadi ya wale wengine fani nyingine, lakini tumefungua ajira nyingi sana kwa vijana kupitia utalii huu. Lakini tumekuza idadi ya watalii kama tulivyolenga kwenye ilani ifikie milioni 5 kwa watalii wa ndani na wa nje. Sasa lengo letu huko mbele, juhudi hizi zitaendelea. Lengo letu ni kufikisha watalii milioni 8 kwa mwaka. Tanzania oye! CCM oye! Ndugu wananchi, kama tulivyowaahidi, umeme tumefanya zaidi ya tulichotumwa na ilani. Tulitumwa kupeleka umeme vijijini, tumemaliza vijiji, tumekwenda vitongoji. Nusu ya vitongoji vya Tanzania tayari vina umeme, na huko kwenye vitongoji kazi inaendelea. Kwa hiyo kwenye umeme kazi inaendelea. Kwa upande wa viwanda, mtakumbuka miaka ya nyuma mji wa Moshi ulikuwa na viwanda vingi na vya kimkakati, ambapo baada ya ubinafsishaji viwanda vingi vilishindwa kuendelea na uzalishaji na kuwakosesha vijana wetu ajira. Na hii ni changamoto ya maeneo mengi ndani ya nchi yetu. Hivyo ahadi yetu, mkitupa ridhaa kwenu, kwa nchi nzima kuhakikisha viwanda hivi vinafanya kazi kwa kuwatafuta waendeshaji wengine, ikiwemo vyama vya ushirika. Vyama vyetu vya ushirika tumevijenga kiasi ambacho sasa vinaweza kusimama, vinaweza kushughulikia vyama vidogo vya ushirika na vinaweza kuendesha viwanda. Kwa hiyo viwanda vingi kama vya chai katika mkoa wa Tanga tunakwenda kuvikabidhi kwa vyama vya ushirika. Kwa hiyo na viwanda vingine tutakavyoona vyama vya ushirika wanaweza kuviendesha, tutavikabidhi kwa vyama vya ushirika. Lakini papo hapo kutafuta wawekezaji wengine ambao wataweza kuviendesha viwanda hivyo. Lakini kwa hapa Moshi tumefufua kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools kilichokuwa kimesimama kwa zaidi ya miaka 30 na tayari kinatoa huduma kutengeneza vifaa kwa ajili ya viwanda vingine mbalimbali, au kwa maneno yenu vijana, kinazalisha spare parts kwa ajili ya viwanda vingine mbalimbali nchini. Mkitupa ridhaa, tutakiimarisha kiwanda hiki kwa kuhakikisha kinapata malighafi ya chuma ya kutosha pamoja na makaa ya mawe ili kuinua uchumi wa mkoa wetu. Na hili tunalisema kwa uhakika kwa sababu tayari tuko kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa kuanza kazi kwenye mgodi wetu wa Mchuchuma na Liganga, mgodi wenye chuma nyingi sana na makao ya mawe mengi sana. Tuko hatua za mwisho, mgodi ule ndio utakaolisha viwanda vingine kama hiki cha Kilimanjaro Tools. Miradi mingine ya kimkakati itakayochochea uchumi wetu ni ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Tanga hadi Musoma. Reli hii itapita hapa Moshi, itapita Arusha. Mradi huo nao utakuja na fursa za ajira kwa wanamoshi na wanaarusha na utachochea zaidi biashara na uchumi katika kanda huu wa kaskazini. Ndugu zangu, ninafahamu changamoto, maendeleo, kila ukifanya moja inazusha jengine, inazusha changamoto, kwa hiyo mahitaji yanakuwa ni mengi. Nafahamu mahitaji ni mengi. Kwa mfano kule Vunjo kuna changamoto ya mafuriko ya mito Rau na mto Gona yanayoathiri zaidi kata ya Kahe Magharibi, Kahe Mashariki na Arusha Chini, ambazo kijiografia maumbile yake ni tambarare na ziko chini ya mlima Kilimanjaro. Ahadi yetu ni kuimarisha kingo za mito na kuelekeza maji katika bwawa la Nyumba ya Mungu kwa kuzingatia ushauri wa wataalamu ili kuepusha mafuriko kwenye maeneo hayo. Vile vile tutaangalia uwezekano wa kutumia fursa hii kujenga skimu za umwagiliaji maji ambayo sio tu itasaidia kudhibiti mafuriko, lakini pia kuwahakikishia wananchi kilimo cha uhakika kwa mwaka mzima. Na katika hili niseme kwamba sambamba na hili tunafanya sasa, tumemaliza utafiti, upembuzi yakinifu kule eneo la Ruvu Same, na tutakwenda kujenga skimu ya umwagiliaji maji itakayokuwa na hekta 15,000 ili wananchi walime mwaka mzima na tuinue kipato cha mkulima. Lakini nafahamu vile vile swala jingine linalowakera wananchi ndani ya Kilimanjaro ni wanyama waharibifu, ambalo nimelikuta Same, Mwanga, lakini kule Siha naambiwa na wenyewe wana tatizo hili. Sasa kwenye hili tunakwenda kujenga vituo vya kudhibiti wanyama hawa ambao tutaweka askari wengi, askari wale wa hifadhi, lakini pia askari wa vijiji vile husika na wenyewe watakuwemo humo. Mbali ya hayo, wanyama wetu tumeanza kuwavisha vidani maalum vyenye vifaa ambavyo tunaweza tukawafuatilia. Tunatumia drones au ndege nyuki ambazo zinawadhibiti, zinawafuatilia usiku na mchana na kuwabaini kwamba wametoka nje ya hifadhi. Ndege zile zinakwenda kuwapigia kelele na kurudi kwenye maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo hayo ndio tutakayokwenda kuyafanya ili kuondosha kadhia hii ya wanyama waharibifu kuharibu mazao, lakini pia kudhuru wananchi. Nataka niseme kwa ujumla kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu na kadri Mungu atakavyotujalia kuyatekeleza yale yote ambayo yako kwenye ilani kwa mkoa huu wa Kilimanjaro. Kilimanjaro oye! CCM oye! Kazi na utu! Ndugu zangu wana Kilimanjaro, tunasema kazi na utu. Kwa hiyo ziara yetu hii ni kuja kwenu wana Kilimanjaro Kuwaomba mtuchague Chama cha Mapinduzi, kuwaomba mtupe kazi Chama cha Mapinduzi. Tumewaonesha jinsi tunavyoweza kufanya kazi, na tunawaomba mtupe tena kazi, tukawatumikie wananchi, tulinde, tuenzi na kunawirisha utu wa mwana Kilimanjaro. Na ndio maana tumekuja na kauli mbiu kazi na utu, tunasonga mbele. Tupeni kazi tukajenge utu wa wana Kilimanjaro ili Kilimanjaro isonge mbele. Kwa maana hiyo, nitawaita wabunge hapa ili kuwakabidhi ilani za uchaguzi, ambako huko ndio kwenye kazi tulizojipangia kwa miaka 5 ijayo inshallah, Mungu akitujalia. Lakini nitawaita madiwani pia, kwa sababu madiwani hawa ndio wanaopokea fedha tunazozishusha kupitia halmashauri na kusimamia utekelezaji wa miradi yote ambayo imesemwa hapa. Kwa hiyo mimi mwenyewe, wabunge na madiwani, baadaye tutaomba kura kwa pamoja. Naomba mniruhusu nigawe ilani alafu tuombe kura.
Ilani ambazo zinatolewa na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Yote yaliyoahidiwa yapo ndani ya hiyo ilani katika sekta zote: sekta ya afya, sekta ya maji, miundombinu, kilimo, ufugaji na mambo yote yanayohusu uchumi yapo ndani ya ilani hizo za uchaguzi. Dr. Samia oye! Kilimanjaro oye! Wataweza kweli? Kwa hiyo wabunge wanakabidhiwa mkataba wa maendeleo kwa kipindi cha miaka 5, na hatuna shaka kazi kubwa inakwenda kufanyika yenye kugusa maisha ya wananchi wa taifa letu. CCM oye! Wabunge oye! Wagombea udiwani oye! Oktoba 29,
Tunatiki.
Oktoba 29, Dr. Samia oye!
Oye.
Asante sana.
Moshi oye! CCM oye! Sasa wana Moshi, mimi mwenyewe Samia Suluhu Hassan, mgombea ubunge wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na wabunge wa majimbo ya mkoa huu wa Kilimanjaro pamoja na madiwani wetu wote wa kata zetu ndani ya Moshi na ndani ya mkoa, sote kwa pamoja tunamwomba Mwenyezi Mungu tarehe 29 mwezi huu, mwezi umeanza leo, mwezi umeanza leo, tarehe 29 mwezi huu, Mungu atuamshe salama na furaha na wote tutoke. Nataka kusisitiza neno kwa pamoja. Mabalozi mlioko hapa, ukiamka asubuhi, hakikisha nyumba zako ziko sawa, unatoka na watu wako kwenda kupiga kura. Wale wakuu wenyewe wengine wa maeneo, kila mmoja ahakikishe eneo lake watu wametoka kwenda kupiga kura. Tunataka ushindi mkubwa ili chama hiki takapoomba kokote kule waseme yes, hawa wanafanyia kazi wananchi na wananchi wanawakubali, na fedha zimiminike ili tufanye maendeleo. Kwa hiyo tunawaomba sana sana sana, mafiga matatu haya, mimi mwenyewe, wabunge na madiwani, tunaomba kura zenu. Tunaomba kura zenu na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu atubariki na sisi ili tuweze kuja kuyafanya yale tuliyoahidi. CCM oye! Kilimanjaro oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asanteni sana wana Kilimanjaro, asanteni wana Moshi, asanteni sana.
Weka mikono tumuage mgombea na